Moto, rafiki utakuwa wapi? Oh, damu ya Yesu,
Oh, damu ya Yesu,
damu ya Yesu,
oh, damu ya Yesu
ni uzima wangu. Damu ya Yesu ni uzima wangu. Damu ya Yesu
imeosha dhambi.
Oh, damu ya Yesu
ilitukomboa.
Oh, damu ya Yesu ni uzima wangu. Damu ya Yesu ni uzima wangu. Damu ya Yesu. Hakuna kitu kinaweza kunitenga mbali na Mungu. Hakuna kitu kweli kinaweza kunitenga mbali na Mungu. Hata na mali nayo haiwezi kunitenga mbali na Mungu. Na raha ya dunia haiwezi kunitenga mbali na Mungu. Hata wazazi nao hawawezi kunitenga mbali na Mungu. Hata na jamaa nayo haiwezi kunitenga mbali na Mungu. Baba yetu mtakatifu uliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa kuwa umetulinda, umetuonyesha pambazuko ya siku ya leo Baba. Kwa rehema zako umetuamsha katika kivuli cha mauti. Kuna wengi walilala lakini hawakulamuka. Mungu upewe sifa kwa kutulamusha.
Amen.
Wandege wao waliimba asubuhi, walishukuru jina la Yesu.
Amen.
Baba yangu, na sisi tunakuja mbele zako kwa unyonge mwingi, kwa hii uchovu wa mwili huu. Baba, utusamehe kwanza, uturehemu, ututakase kupitia damu ya mwana wako Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ukituangalilia katika madhaifu na unyonge wetu unaweza tuharibu, lakini kwa sababu bei ya damu yako ilikuya kwa sababu ya zambi zetu tukomboe. Njo yenye tunaomba, tuna implore neema yako kusema uturehemu, tusamehe Baba.
Amen.
Utuangalie chini ya damu ya mwana wako Yesu Kristo asubuhi ya leo. Kuna wengi hawakupatikana juu ya mashida fulani, juu ya sababu fulani fulani. Sababu nzuri Baba, yenye iko na sababu nzuri, umrehemu, umwangalilie chini ya damu.
Amen.
Na wenyewe wali hawakukusanyika juu ya sababu zao, nao warudishe kwako Baba, uwarehemie, uwapatie nguvu. Najua kwamba shetani anakokota watu wengi sana. Baba, tunakuomba wandugu duniani mzima wenye wako wanarudia nyuma, uwashike mkono Baba, uwasongeshe mbele, kwa sababu shetani iko anapigana sana, anaona siku zake ziko karibu. Na sisi tupatie nguvu, utupatie ule Roho Mtakatifu njo mwenye tunakuya tafuta asubuhi ya leo.
Amen.
Umutupatie Baba, tupatie kupambana na hii hali ya leo, hali yenye imekuwa mbaya sana. Baba, utuvike nguvu za mbinguni.
Amen.
Pasipo weye kutuvika nguvu za mbinguni, na sisi tuko sawa wapagani.
Ndiyo.
Asubuhi ya leo, ibada ya leo minaitia mikononi mwako.
Amen.
Uibariki Baba yangu, kamate nimero yako ya kwanza katika maisha yetu, ulete ukimya, na mwenye atasikia neno lako Baba umubarikie, mwenye alikutolea umubarikie Baba.
Amen. Mm. Mm. Amen. Amen.
Wote wenye wamekuya mbele zako uwapatie kuwa macho.
Mm. Amen.
Wakati hii yenye tunaishi ni fupi sana, uwasaidie Baba yangu kuchukuza wakati.
Ndiyo. Mm.
Asante Baba yangu, najua mahitaji yetu uyatupatie kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mm.
Amen.
Amen.
Na wasalimu mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ni neema kubwa kujiona.
Mm.
Wengi hawakupatikana.
Mm.
Mungu awatembelee.
Amen.
Unajua kwamba Biblia inatuambia katika siku za mwisho hakuna mwenye atafundishwa na mtu.
Mm.
Kila mtu atafundishwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama Roho Mtakatifu afike kwako kukufundisha, yote vinaharibika.
Mm.
Ndio maana wakati tunafika hapa, Roho Mtakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu afundishe moja kila mtu
Amen.
na akukueleweshe maana ya maandiko.
Mm.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati wote itakuwa mfupi sana kwa sababu ninaona saa zimesonga sana. Ngoja tusikie kwanza wimbo huu.
Amen.
Eti tunatarajia kuimba kwa ile nchi mpya kwenye watakatifu watakuwako, na heri wale waongozao wengine kutenda haki, kufanya mambo mazuri yenye Mungu anakubali mbele zake.
Amen.
Eti wale watangaa kuko taji zenye watakatifu watapataka.
Mm.
Papa, kushinyima busingizi bwa mwai asubuhi haiko mtu haiko vyepesi. Kujinyima vitu yako vyenye ungefanya asubuhi ya leo unakuya mbele zake ni ufunuo mkubwa.
Amen.
Wengine hawawezi kufunuliwa. Kama macho yako inapofuka, unaona sikia nitaenda kufanya nini? Kwa sababu haujue uko na kifuniko kumacho, lakini kama unafunuliwa, papa, ni neema kubwa, lakini haiko kila mtu. Mimi nawaambia Mungu atusaidie sana.
Amen.
Dunia iko karibu kuharibika, kuisha. Wapendwa, vyenye viko vinafanyika vitufundishe kwamba tuko kumwisho wa dunia.
Amen.
Watoto vijana, nawaambia mkuwe makini kumasomo, mubebe Yesu kama drapo kumasomo yenu,
Mm. Amen. Amen.
musibebe miziki ya dunia kama drapo. Hii miziki yenye munaona iko muma simu zenu, miziki ya dunia mingi iko inspire, inapuliziwa na shetani mwenyewe.
Ndiyo.
Nilikuwa nikisikia miziki, mtu mmoja iko anasema ushuhuda kama hii miziki yenye babiana banachezaka ni shetani, muko matamshi ya shetani, ni shetani mwenyewe.
Amen.
Tulikuwa tunavisikiliza na mama ushuhudi kwa nasema, anatamka ginzi hii ni hii, hii ni hii, matamshi moja kwa moja.
Mm.
Eti ile njo yenye mtoto kisha ivutia kisha isikia, madaimoni inamuingia, hata kusikia wazazi hawezi basikia.
Mm.
Ndio maana huku naona kwenye ninatumikaka, ukebiona unaweza sema hii njo kabisa ni kweli.
Ndiyo.
Ile miziki yenye banachezaka banakuwa benda bazimu, hata polisi nakuya haiwezi bafunga, inabafunga binashindikana, banabaleta kule kwetu kwenye unasikia kwenye iko ile mademo yenye ilishaka muingia iko inamusemesha vitu.
Mm. Ndiyo.
Mie jana nilikuwa na mtoto iko anasema vitu kiana, nilisema Mungu kumbuke vijana ba leo.
La, la. Amen.
Mungu sipo tubeba mbinguni na tutakasa, mbona hii dunia kabisa watoto yako banariske. Juu Biblia inasema hata wateule,
Mm.
lakini juu bako mu mikono ya Mungu hawatadanganywaka.
Amen.
Biblia inasema hata wateule banaweza kudanganywa. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Watoto wapendwa, vijana ninawaambia jilinde kabisa. Kama uko mtoto wa Mungu, utie Yesu mbele.
Mm. Amen.
Nilipofika hapa chini nikienda kazini, vyenye niliona sikuelewa, sikukubali kama ni kweli. Watu wanaenda watoto kidogo wako wanatoka ku masomo, usherati bunaanzia munjia. Oh my God! Wapendwa, mubebe Yesu. Yesu anakuya kuharibu hii dunia. Hapa chini, hapa munjia, iko ananiona hata kuwa na haya. Oh my God, dunia inaharibika namna gani? Iko nagusa musika vyote dongo basi, oh la la, naba musika balishaharibika batoto ki donc generation ya leo, mimi nawaambia kwamba siyue kama tutakuwa na ingine generation labuda yenye itakuwaka Itakuwa ya benda bazimu mutupu benye banaenda barabara bako uchi. Na leo bako wanaenda uchi, lakini siyue kama itakuwa namna gani. Do you see that? Mimi nawaambia kwamba hali ya dunia imekuwa mbovu sana.
Ndiyo.
Mtoto wa Mungu njoo mwenyewe anaweza
Mm.
na jinsi biko binakuwa, shetani iko anamaliza nguvu za Bakristo, anabaonesha ya dunia. Yesu hatakuya leo, anakuonesha kama Yesu hatakuya mbio. Oro Yesu iko karibu, iko kumulango.
Amen.
Utashitukaka bengine balishaenda. Oh, mbona ningeenda tu hii ikosa trop tard. Mungu atusaidie sana wapendwa.
Amen.
Mungu atusaidie.
Mm.
Nawaambia kwamba hali ya dunia, wakati niko naviona, mimi nasema Mungu unisaidie. Dunia imeharibika sana. Univike nguvu zako kuviona binaleta siyuwe namna gani, binaleta noze kuona.
Mm.
Unapoona vitu viko vina watoto kidogo hivi, busherati ilishaka musika kamusika kapata hivi, anapita mwanaume kujua wanaume, anayua wanaume siuwe makumi na makumi, kakiana kaivi. Oh my God, watoto mwepuke, nawambia Yesu iko kumulango.
Amen.
Ile yote inatuonyesha kama hakuna wakati
Mm.
mtu watoto kufanya usherati hapa, hakuna mwenye na bashishe. Na wewe mzazi hawezi asema utakamata mtoto umuchape kiboko. Unaona? Mungu atatusaidie. Dunia yenye iko inategemeza zambi. Ninapoona pale kwenye tuko tunatumika, unaona mtu anajivika drapo kama iko shoga, iko homosexuel mobitali, iko free, hakuna mwenye na nani. Unazania dunia inafika wapi? Chapa ya mnyama iko inaenda kukila kichwa. Habaiyue batazania seme itakuya kashe, ndaingojea sawa, sa itakuyaka mimi ndaikatalaka. Bongo ile ulishakaipata huione. Mungu atusaidie. Na watoto ya Mungu iko na batia ko kashe.
Amen.
Wakati uko na nia ya kufika kujitakasa hapa, wakati tunafika hapa ni kusema tupate jinsi ya kujitakasa. Na wewe wakati unafika hapa, papa, Mungu iko anatia kashe, chapa yake.
Amen. Amen. Amen.
Hii ni kazi yangu, kazi yangu imeisha. Na wakati Mungu amekutia kashe yake, anakupendesha mambo ya mbinguni.
Amen. Amen.
Mimi nakwambia, lakini kama hauna kashe ya Mungu, unasikia kama maneno yenye bako wanasema.
Mm.
Unasikia? Unasema hawezi bisema waziwazi, lakini mroho yako iko nasema vitu gani? Siku kwa natuacha tunajilalia tuna nini? Basi baba. Mroho iko anabisema, lakini Mungu ile vyote iko na vikamere.
Mm. Ndiyo.
Roho yako iko wazi mbele ya Mungu, iko sawa jinsi unaona TV.
Mm.
Siku moja vitaonekanaka.
Ndiyo.
Kama ulikuya unakuya kukanisa kwa mfano.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eske nuru iko nyingi? Samahani. Kwa sababu kuko giza, lakini Mungu wetu atatusaidia.
Mm.
Basi kwa kuheshimu neno la Mungu tutasoma tu kwa ile fasi tuliposoma nani Ufunuo 14 sura 9 Mstari wa 12, mstari wa 9 hadi 12. Tutaweza kusimama tusome mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake, kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, na yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, na katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo, na hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri ya Mungu na imani ya Yesu Kristo. Bwana alibariki neno lake mjina la Yesu Kristo. Muweze kuketi.
Amen.
Tungali tunaongea kuneno lisemao chapa ya mnyama. Wapendwa, chapa ya mnyama haitakuya ginzi tunawaza. Hapa tunaongea kwamba eti wale wa msujuduo eti wa msujudu anasema hapa, na mwingine malaika watatu akafuata akisema. Sasa mbele ya hao kulikuwa wengine wa malaika wenye walianza walituma kusema habari, walikuwa na ujumbe kwa dunia. Sasa huyu naye ujumbe wake kasema eti mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote. Neno la Mungu Jose lenye liko linatuambia na asubuhi ya leo, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa na chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Unasikia?
Mm.
Sasa hiyo chapa ya mnyama eti mwenye ataikamata kwa mkono wa kuume ama katika kipaji cha uso wake, eti Mungu anamtayarishia eti ghadhabu yake. Utaisoma pale chini kwenye inasema yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo chachu.
Mhm.
Hiyo mvinyo ya Mungu ni ile hasira.
Mm.
Unajua hasira ya Mungu yenye Mungu iko nayo.
Mm.
Niumbe mutu aniabudu, anaabudu shetani. Anasema shetani ndio mwenye alimuumba. Anatengeneza hata mtu ye mwenyewe.
Mm.
Mimi nakwambia batu habajuaki hata neema yenye alipataka.
Mm.
Mtu anaweza tia Mungu kanifanya hivi kabisa ndakuabudu, ndakuabudiaka. Mungu anakupatia nayo.
Mm.
Ni kwa mfano msichana anaweza asema ama kiana anasema, kwa mfano alitafuta kiana kamkosa. Anasema babu kanipatia kiana, kanipatia mwanaume, ndakuwa na mheshimu kabisa, ndakuwa na mubeba. Au bibi anasema, au bwana anasema Ukinipatia bibi mwenye naamini Mungu, ndakuwa na kuheshimu kabisa, sitakuwa nakosa muibada. Okay? Mungu anasikiaka maombi yetu
Amen.
wakati anakupatia nayo baba yangu. Unaona kabisa uko nyuma ya mpagani hapa. Kupenda mke wako zero, kupenda neno zero, kupenda mume wako, kumtii mume wako zero, kupenda neno zero. Na japo ulikuwa unabilia sana. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa Uganda, watu walikuwa wanaenda kufanya makesha. Tulikuwa Uganda, wanaenda fanya makesha, Mungu nipatie dossier na mie baniite ni nini kabisa. Mungu sasa ndafika kama Amerika, ndakuwa kila siku naenda mukanisa, sitakuwa nakosa kabisa. Mimi nakwambia ile ni kweli.
Ndiyo.
Anaenda, muniombee bandugu kabisa, naomba msaada wa maombi. Mungu akinisaidia nikifika kule ndamutii kabisa. Lakini anafika hapa, wakati amefika hapa tu, siku ya kwanza, bile ile maombi yote yenye aliombaka inasahaulikana.
Mm.
Unaona, kama ni mwanamke busherati, kama ni mwanaume busherati, kama ni siyuwe ni kijana kujifanya sawa dunia, mwanamke wanafanya ya ovyo sana.
Mm.
Ukiona batu wenye walitokaka kule Afrika ni bako wa Kristo, ukiona batu 100 unezipata mumoya.
Ndiyo.
Yenye mimi niko nabambia ni kweli.
Amen.
Bamoya balishaka mwenye kwa, nilikuwa nazungumza na dada moya akanambia alikuwa sere yetu en Christ Goma, dada yetu katika Kristo Goma, aseme juu ya maisha nikiitikaka mupagani, unaona, kisha ule mupagani akanidesevoir, tukaenda Uganda, nikaendelea kukua na imani, kisha huku na bilishakaisha juu unaona hakuitwaka liitwaka na dongo kuko wenye wanakuyaka juu apate mume au apate mwanamke.
Mm. Mm. Ndiyo.
Akisha mupata anazania amepata vyote. Bongo. Biblia inasema bavijana banajitahidi juu ya kutafuta Mungu, mekwa leo haliko, dunia imeharibika.
Amen. Mm. Amen.
Sasa tuko tunazungumzia kuchapa ya mnyama.
Mm.
Usipopata chapa ya Mungu unapata chapa ya mnyama direct, na iko haiko chapa ya kuonekana hivi, ni chapa ya mkiroho. Uko mkiroho, mkichwa yako munajaa mafundisho ya dini, haiko ya Mungu. Mkono yako uko na nguvu za kutumikia ile dini, ya kupigania ile dini, kwa sababu nabii anatuambia mbele kanisa ikuwe dini, ilikuwa kanisa ba mitume walikuwa wanabatiza mjina la Yesu Kristo.
Mm.
Lakini wakati balianza ile ilianza, ilikuwa wakati Papa Ukristo uligeuka Ukristo wa samahani, bapagani. Roma ilikuwa Roma ya kipagani, ikageuka Roma ya Kikristo.
Mm.
Na ya Kikristo, unajua Roma ilikuwa inatawala dunia mzima.
Mm.
Katoliki ilikuwa inatawala dunia mzima. Sasa wale kusema kwa sababu walikuwa waheshimiwa, mara na mara ile ubatizo mjina la Yesu Kristo ya kuzamisha watu wakaizika. Na Biblia ile wakati wakaifunga, njo wakati wa giza, waliua mitume wakawatesa. Sasa ile wakati ya giza njo bakainua na kuamkia Maria, na kuamkia wewe unayejaa neema, bana abudu Maria.
Mm. Mm.
Maria, uniombee kwa mtoto wako Yesu anisamehe.
Ndiyo.
Bongo na japo ni bongo.
Ndiyo.
Martin Luther wakati alipotoka katika Katolika aliandika mashitaka 98 za kuonyesha makosa ya Katolika, kama ile Ukaristia, kwa sababu wanasema ukikula Ukaristia eti ni Roho Mtakatifu. Bongo. Eti akasema ile Ukaristia bongo, ile ni machukizo.
Ndiyo.
Tutavionaka wakati tutaona eti nikaona ule mwanamke akikamata kikombe kenye kujaa machukizo. Muko na kuamkia Mariamu unayejaa neema, kuko Ukaristia, kuko kwenda kuabudu ile masanamu, kuliko kuabudu Mungu naenda abudu sanamu. Na pale njo baligeuza utatu utakatifu. Biblia iseme hata limoja Ukaristia ama utatu utakatifu hauko mu Biblia.
Amen.
Bakabigeuza, bakasema Biblia hapana kuisoma, Biblia ni ya padiri, wewe hauwezi soma Biblia. Bakasema wewe utakuwa unasoma katekisimu. Njo wakati balitosha mamistari fulani fulani, eti Biblia ya mbele balitoshaka, bakaongeza ingine tena yenye ilikuwa inaitwa Makabe.
Mm.
Oro Makabe hakuna mtume mwenye aliandikaga Makabe.
Mm.
Bakaanza ongeza kule kumwanzo, na nabii anatuambia eti njo ginzi bitakuwa hata kumwisho, atageuza bitu wakati na nyakati.
Ndiyo. Mm.
Njo Biblia pale nasema eti tena kwa wakati wa mwisho atageuza hii Biblia. Njo maana huko nasikia bako bana jifunza jinsi ya kuleta ingine Biblia. Wakristo watapita katika mateso, na ingine ile mateso ni ya kushitula mtoto wa Mungu kusema aamuke, mwenyewe iko na sinzia alamuke.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na ile wakati tapatia nguvu ba Kristo mkanisa, mwenye aliwekaka mafuta, lakini mwenye iko anaiweka tangia leo.
Mm. Amen. Mm.
Kuko wenye kila wakati yeye anapiganiaka vya mwili tu. Ndugu yangu, mimi nakwambia mtoto wako kama haamini umwache yeye peke yake atajioneaka, lakini usikosake kumuarifu.
Mm. Mm.
Iko juu kila mtu atasambaka kuu yake.
Ndiyo.
Juu wakati anafariki kuko mwenye anamfuataka hakuna, anaendaka ye mwenyewe, anaendaka samba.
Amen. Mm.
Kuko wenye kwa mfano kuliko aamini Mungu anaamini vyenye jamaa yake namwambia.
Oh la la.
Usiku wake unakuwa na parti vya jamaa mu Kristo.
Mm.
Jamaa wakati niliamini wapendwa, jamaa walikuwa wananiambia eti unayua unaenda kuamini, si hatupendi kale kadini kenye kana nini, hatukapendi. Mimi nasema ile njoo yenyewe mimi napenda. Banasema neno la Mungu la kweli.
Mm.
Vile vyenu vyenye mnasema eti mulilota vya wapi, vinaandikiwa wapi mu Biblia? Mwanamke kufundisha juu mudini yenye nilikuwa ndani. Kwa nikali mdogo, mama alikuwa njoo kiongozi na kulikuwa mwingine kiongozi mkubwa tena wanamke pale wanasema, hapa tasema mwanaume mwana anasema soma neno la Biblia, wengine wanaongea mkanisa.
Mm.
Oro mkanisa la Mungu, la kanisa la Mungu aliye hai, hapana kusumbulia.
Mm. Amen.
Na masimu zetu wakati tunafika, funga simu yako utie mode d'avion.
Amen.
Hapana, juu hapa Mungu iko.
Amen.
Nyumba Nyumba ya watakatifu, ndio maana unasema Biblia inasema katika kanisa la watakatifu wanawake wanyamanze. Ni mkanisa la watakatifu.
Amen.
Haiko mwingine makanisa anaweza sema, anaweza fundisha, anaweza kuwa pastor, hapa hana hakuna shida. Lakini kanisa la Mungu aliye hai, no, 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 no.
Mm.
Wawili watatu watakapokusanyika kwa jina langu, mimi Mungu ndakuwa pale.
Amen.
Mungu iko hapa wapendwa.
Amina.
Usicheze, Mungu iko hapa, iko na monitoring, iko anajua roho yako.
Mm. Amen.
Mimi nawaambia Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa hiyo wakati walipokuwa Katoliki ama Roma ikageuza ile miungu ya kipagani, kwa sababu ilikuwa ya kipagani ile wakati wa zamani, ikaigeuza miungu ya Kikristo. Miungu yenye ilikuwa inaitwa Jupiter bakaigeuza kuwa mungu wa Petero, bakaiita Petero. Huyu ni Petero mtakatifu, huyu ni Sisilia mtakatifu. Ile mizimu ya zamani bakaigeuza ya Kikristo. Ile Mungu hapendi. Njo wakati baliua mitume, njo kanisa likafifia, Bakristo bakafifia. Sasa wale benye balikuwa na neno bamingi bakakuya, bakakimbia, bakatoka juu ilikuwa Europe yote na Asia, bote njo bakakimbilia wapi? Bakakimbilia Marekani. Na hapa Marekani walipokuwa wakikimbilia huko Marekani walikuwa wanaitwa Wakanadini, ama wao walijiunga kwa sababu Katoliki ilijiunga ikekuwa dini.
Mm.
Sasa wao wakasema hawako wa dini.
Mm.
Juu Bakristu ba zamani wa mitume hawakukuwa na dini.
Amen.
Wakati unaona madini haiko za Mungu, ukaitafuta mu Biblia hawezi ipata.
Mhm. Ndiyo.
Njo maana Biblia inasema tokeni ndani yao enyi watoto wangu.
Amen.
Amen.
Wenye wako madini batoke, na wakati ngali njoo wakati haitakuwa.
Mm. Ndiyo.
Sasa hiyo wakati walipokimbilia hapa Marekani wakaitwa Wakanadini, wa Protestanti.
Mm.
Proteste ni kusema ama protest ni Kiingereza ya kusema kukana.
Mm.
Sasa nao walipofika hapa walikuwa na neno hapa Marekani. Mimi nawaambia kama nabii anatuambia kama Kusuza Street hapa Marekani, Roho Mtakatifu alijionyesha akajaa watu ile wakati wakajaa Roho, na wale wa Luther walikuwa hapa Marekani. Wesley nafikiri hapa Marekani, hapa Washington, nafikiri kama kuko sanamu yake, alikuwa anapigana akalala, na biko anamsema jinsi alilalaka iko anaomba, walikuwa mvita, alikuwa askari.
Mm.
Siku moya alipokuwa akiomba, akaona mtu mmoja anakuya eti niabudu, mimi ni Mungu.
Mm.
Akasema, je, wewe ni Mungu? No. Akasema no, no, no. Maandiko haiseme vile kama Yesu atakuyaka anavala. Akaona malaika mwenye kuwa na ikuron taji. Akasema, kaona maandiko. No, no, akasema no, sisi ndio tutamvika Bwana wetu taji. No, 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 no. Shindwa.
Amen.
Alipomfukuza pale pale akadisparate. Na siku moja wakati alikuwa anapigana, akaona mtu mmoja alikuwa anatetemeka juu ya mvula. Hapa mvula ya mawe ikinyesha, batu mingi banafarikiaka, baba wenyewe banakulalaka nje.
Mm.
Sasa kapata mtu mwenyewe alikuwa anatetemeka, hana kanguo, Alikuwa na kile kinguo cha kiaskari, akakamata kisu akakipasula, akamupatia kipande.
Mm. Mm.
Wakati alipokuwa akitembea, alikuwa muono, akaona ile kipande aliyaipatia, kumbe ni Yesu mwenyewe anakivala. Akasema, what? Ni weye? Aseme ndiyo, ule ni mie mwenye ulikutana naye. Wapendwa, Mkristo anakuwaka Mkristo hata wakati gani?
Amen.
Hata ikuwe katika mvula, mvula ni mateso, ikuwe katika jua, jua ni raha, atakuwa Mkristo.
Ndiyo. Mm. Amen. Amen.
Njo maana unaonaka mwenye haiko Mkristo, hata akuwe fasi gani, hata kuwa Mkristo.
Mhm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unazania seme mtu unamuyuwaka a partir ya nini? Hii Biblia tu unamteste, hii njo teste.
Amen.
Kama unaonaka baganga banakwaka na vipimo vya kupima bagonjwa, hii neno njo yenyewe nachaka unaweza kujua huyu iko na roho wa Mungu.
Mm. Amen.
Ule mbo point d'interrogation, Mungu anaviyua. Shu yenye atuyue Mungu njo tunamuelekezaka yeye. Unaona?
Amen.
Sasa walipofika hapa Marekani wakakuwa wa dini, wakakuwa dini nao wakakuwa chini ya uongozi. Sasa wakajiunga, wakaenda jiunga na Katolike. Kwa leo madini Papa iko anaziita zote baungane. Kwa leo walishaungana, bako banashirikiana.
Mm. Mm.
Habiyaonekana waziwazi, lakini wakati bibi harusi atatafuta kunyakuliwa, batakuwa moja.
Mm. Ndiyo.
Mungu atusaidie sana. Mumadini kwa leo hakuna kitu benye bako ndani. Kama kuko mwenye alikuwa anazania, oh, dini yetu itasimamaka, bongo iko inaendelea kuanguka zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Kama mwenye anaweza nisikie iko ndani ya dini, akamate msimamo, atoke ndani, akimbie upesi kumiguu ya Yesu, abatizwe mjina la Yesu Kristo, naye atasamehewa dhambi zake.
Mm. Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa walipofika hapa Marekani walijiunga nao, wakakuwa wa dini ya Kiprotestanti. Wengine sasa ile wakati ya hapa katika Biblia eti nikaona katika Ufunuo 13 eti nikaona ule mnyama mwenye alikuwa amejeruhika, alipata jeraha, tena lile jeraha likapona. Jeraha liliumiaka wakati gani? Wakati ile ya uamusho ya Bakristo, wakati balikuwa na uamusho, alivunjikaka, alipataka maumivu, lakini likapona wakati gani?
Mm. Ndiyo.
Ile wakati ya giza, wakati baliua ba mitume, batoto ya Mungu, njo neno likazimia. Biblia mwenyewe kuwa alikuwa na Biblia, walikuwa wanamfuata, walikuwa wakati unasoma bana kukamata na Biblia ukuwa na sanction, kwa sababu Biblia haikukuwa inastahilia mutu Mkristo aseme ni padiri siwe bakubwa kusema siyuwe kweli,
Ndiyo.
banaleta ile ubatizo ya uongo, maombi ya bongo, maombi inakuwa ya mukitabu.
Mm.
Oro Biblia haiseme hivyo. Banatengeneza maombi na maombi inakuwa moja duniani mzima. Kama misa yenye itasomeka hapa Marekani, itasomeka Bulaya, itasomeka Afrika yote. Mlivionaka wapi? Na tena nabii anasema eti rais wa Marekani iko na nguvu ya kusema kabisa kwa dunia mzima, lakini hana nguvu sawa ya Roma.
Mm.
Roma ikisema, papa kesema kitu, Dunia mzima batamusikia kuliko presida wa hapa Marekani.
Mm.
Unaona?
Ndiyo.
Kwa sababu ni ule nabii wa uongo. Niko nabibambia kwa sababu niko na kwa leo kungali wakati, lakini wakati itafika kama navisema kifo.
Mm. Mm.
Njo maana ukamate chapa ya Mungu na kungali wakati.
Amen.
Vile vya mwili venye uko na zingatia habina wakati, utakutaka wakati lishaka kupita.
Mm.
Ninawaambia watoto, jamaa itakuponya, kenye kitakuponya ni Yesu. Kama haufike kwa Yesu, ujiresanse kwake.
Amen.
Kuko benye habayapata recensement papa. Kwa leo mbinguni iko ina recense watu yake.
Amen.
Unaona wenyewe wanafanyaka recensement mara na mara, njo wenyewe banaenda ku election, na sisi tuko selection iko nakuwa.
Mm.
Kama hupate recensement hautaingia, hautaenda kwa mbingu. Chapa ya Mungu iko inafika asubuhi mapema, chapa ya Mungu iko inapiga kwa kila mtoto wa Mungu.
Mm. Amen.
Njo yenye nani Ezekieli alipoona kasema, nikaona malaika mwenye kuwa na wino kupaja la mguu wake. Eti nikaona na malaika mwingine mwenye iko na upanga. Eti nikasikia neno linasema, eti simamisha ile upanga kwanza nizunguruke nitie alama kubenye kubatu yangu. Ndio maana Yesu iko anafika, iko anatia alama kubenye bako nasikia neno, unalikubali, unaliamini, iko anakutia hapo alama.
Mm. Amen. Amen.
Na benye habaamini papa, nao wanafikaka mukanisa.
Ndiyo.
Usizanie seme baamini basioamini ni wale benye unaona nje. Hapana, kuko na benye banafikaka mukanisa, benye banafabrikaka Bukristo. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tusome katika Ufunuo 13 mstari 11 tusikie. Nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Niliwaambia kama ule mnyama mwenye alipanda kutoka katika nchi ilikuwa Marekani.
Mm.
Eti alikuwa mfano wa mwana kondoo.
Mm.
Wakristo walipokimbilia hapa Marekani walikamata neno, Roho Mtakatifu akawajia wenyewe, walisimama wakaokoka, na wengine wakajiorganize kukuwa dini ya Waprotestanti, ikakuwa mutupu watu. Unaona, ndio maana unasikia eti bo banatia huko Baprotestanti huko na unafika baba ati muitike ba homosexuel nabo ni Wakristo huku ba unaona ni mwanamke iko anahubiri aseme ni Protestant. Ulionaka wapi? Ukimwambia ile Biblia yenye iko anasoma asome kwenye Biblia inakataza, atasema ni wale wanamke wa zamani.
Mm.
Sasa anaweza anambia wanamke wa leo kwenye Biblia inasema wanamke wa leo hakuna. Na neno la Mungu linasema mbingu na dunia vitabadilika, lakini neno langu haliwezi kubadilika kamwe.
Mm. Amen. Amen.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa nasema hapa eti nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili, pembe ya kidini hapa Marekani na pembe ya Kikristo, sawa mwana kondoo. Alikuwa sawa mwana kondoo, akanena sawa joka, ule joka wa zamani, shetani, Roma.
Mm. Ndiyo.
Mungu atatusaidia. Bakubitambua ni wenye bako na ufunuo. Haiko kusema ni vya hivi kuyua. Na Mungu wakati hakufunulie utaona utavikutana biko giza. Mbona misielewi? Oh mama Kristo. Roho, ndio maana mimi naomba Roho Mtakatifu asaidie kila mmoja wetu apate kuelewa maneno haya.
Mm. Amen. Amen.
Wapendwa, Roho Mtakatifu kama nakuelewesha utayua na utayua fasi ya kukimbilia.
Amen.
Kwa leo tuko tunatafuta vitu ya dunia, ndiyo ni vya mzuri sana, vinatusaidia kwa maisha ya kimwili, ndiyo, lakini ya kunipa tunatafuta vitu ya mwili sawa, tunatafuta vitu ya kiroho sawa jinsi tunatafuta vitu ya kiroho.
Mm.
Unajua jinsi unatafutaka kama hapa tulikuwa tunafika huku wanatu kutafuta makazi ilikuwa shida, eh? Haiko sawa leo, makazi ziko mingi. Ile wakati yo bantu ingekuwa sawa jinsi njo unatafuta unaenda kesi waka ni nini ni aplike ni nani, unatafuta jinsi vilikuwa kile njo neno unatafutaka ni kitu ya mzuri sana, lakini shetani analetaka kusema uzubale distraction.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa na eti na, ule Biblia inasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Unasikia?
Mm.
Kule mwana kondoo ni muungano wa makanisa, madini, muungano wa madini. Moja mkanisa ni la kipolitika na ingine ni ya ki religion ama kidini. Unaona? Sasa hapa anasema hivi, huyo mnyama anatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Yule mnyama wa kwanza ni Roma. Naye aifanya dunia ya wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Unasikia? Eti amuletea kusema basujudie ule mnyama wa kwanza Roma. Madini taleta waamini bake jinsi ilivyovifanya zamani kuamini kusujudia mnyama. Ndio maana huku nasikia bako wanatumia pesa, huku nasikia ba homosexuel bako mukanisa, balikuwa mu bakatolike. Katolike ilisemaka ba homosexuel nabo ni watoto ya Mungu. Juu ile machukizo ilitokaka Roma, ile yote njo ile yenye Biblia inasema, nikaona ule mwanamke anakamata kikombe kenye kuwa ndani machukizo. Ile machukizo ni ile yote makanuni za kipagani ziko ndani mwa ile kikombe. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti wamsujudie ule munyama. Anatumia pesa, anasema dini zote msikie twawaambia, tuungane kwa umoja wa makanisa, sultani amina amen. Bile vyote anabadanganya mumunani, ili iko anatumia ujanja.
Mm. Ndiyo.
Kwa leo iko anatumia ujanja ile unabii, iko nabii wa uongo kwa leo, lakini nyuma atakuwa mnyama.
Mm. Mm. Mm.
Mnyama ni kusema atakuwa na nguvu za kuua.
Ndiyo.
Wapendwa, tukamate chapa ya Kristo.
Mm.
Wakati na ingali.
Amen.
Anasema hapa eti kwanza, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje kwa nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Hapa nabii anatuambia eti hapa hii kushusha moto hii ni wakati baliunda hii mabombe za oxygen, sijui hivi mabombe za kubwa sana za kulipuka kutoka kule yulu zinaanguka kuinchi zinaangamiza watu. Eti ile njoo vitu yenye dunia kwanza iko inashangaa, inasikia kiboko, unasikia banatengeneza bombe yenye inaweza haribisha hapa Marekani. Moto hapa anasema moto kutoka mbinguni.
Mm.
Nabii njo mwenyewe kwa anasema na vitafsiri seme ni mabombe, fabrication ya bino bombe. Asema anaunda nani? Njo mwenyewe kupawa iko nguvu za kidini.
Mm.
Uone aba baraisi wote. Hakuna rais mwenye uneziona kama haiko Mkatoliki. Mwenye haiko Mkatoliki ni mumoya mumoya. Bote Dominico Domisi yue vitu gani? Wakati anaenda omba anagusa kukakia na nini, unazania ni nini? Na presida mwenye anapenda kusema atawale, anaendaka kubitafuta kwanza kwa papa, shauri kwa papa.
Mm.
Mungu wetu atusaidie wapendwa.
Amen.
Eti naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile, kwa ile mabombe alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Eti sanamu ya mnyama, wapendwa, mujue kwamba ni muungano wa madini.
Ndiyo.
Sanamu ya mnyama, kama unasikia sanamu ya mnyama, ni muungano wa madini.
Mm. Amen.
Mnyama njo wenye Biblia inasema eti wakamfanyia kusema watu wa dunia wasujudie ule mnyama. Rome wakamtumikia mnyama. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Akapewa katika kutia pumzi katika ile sanamu yake ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Unasikia? Ile sanamu ya mnyama ikasema, ikaamuru ya kuwa wenye hawana chapa ya ule mnyama
Mm.
ya Roma
Mm.
wauawe. Unasikia?
Ndiyo.
Wapendwa, hii njo wakati ya alama.
Mm.
Hii njo wakati Yesu iko natia alama kwa watoto yake na shetani iko natia alama kwa watoto yake.
Amen. Mm.
Mungu akusaidie ukamate alama ya Mungu.
Amen.
Na alama ya Mungu iko inakutiaka tofauti na watu wengine.
Mm.
Kama uko na alama ya Mungu unakuwaka tofauti na wengine.
Amen.
Kwa bwana yako uko tofauti na wanawake wengine. Kwa mwanaume uko tofauti na wanaume wengine, kwa sababu uko na alama.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Jana nilikuwa nasikia ujumbe eti Kulikuwa msichana moya, ndugu alikuwa anasoma fasi fulani, eti msichana moya alikuwa amechumbia na kijana mwinchi ya mbali, nchi ya mbali. Sasa ule msichana alikuwa anajitengeneza tofauti na wengine wa msichana wa pale. Wakati banakuya mugusa pana, no, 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 mi habanigusake, niko na wangu njo mwenye atanigusaka, mimi namngojea.
Mm.
Oh, twende kucheza, no, mi siwezi, niko na mwenye mimi nangojea. Mbona unavala hivi? Mimi navala hivi juu kuko mwenye alinipatiaka ahadi, niko mwaminifu kuyeye, siwezi mkosea.
Amen.
Mungu atusaidie tukuwe waaminifu wapendwa.
Amen. Amen.
Eti mbona unatembea hivi? Mbona zamani ulikuwa unacheza cheza pa ulitafuta kusema ulikuwa unacheza na wengine wa musika wa sasa, kwa nini wewe? No, niko na ahadi.
Amen.
Niko na ahadi ya mwenye atakuya nichukua. Siwezi kujifananisha na nyie juu yeye hapendake hivi na Yesu hapendake tujifananishe na dunia.
Amen.
Wapendwa, kuko bemoya balishajifananisha na dunia.
Amen.
Mungu banakuya mkanisa na dunia ingali ndani mwao. Mungu atusaidie wapendwa.
Amen.
Tunafika wakati ya mwisho, njo Biblia inasema njo wakati ba mingi batarudi nyuma na kuharibika.
Mm.
Na tena wakati madini iko inaenda kuharibika, njo shetani, kwa sababu iko mkono ya shetani.
Mm.
Shetani wakati hata banaimba sauti nzuri, Biblia inasema mutoshe ile kelele mbele zangu.
Amen.
Biblia inabisema tosha kelele mbele zangu, kwa sababu yenye mnafanya ni machukizo.
Mm. Amen.
Mnaamuru wanawake wanatawala, wanatawala wanaume wao, njo wanafundisha, mnatia vitu ya shetani vyote, makanuni zenu njo ni makanuni za batu. Hii njo kanuni yetu sisi.
Amen.
Mwenye atakwambiaka kubyenye haviko humu, umuuliza kuonyesha havyo, kama haviko uvitupe chini.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa anasema, anaendelea anasema eti naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, watajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au kwa vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuzisha isipokuwa ana chapa ile ya ani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Mm.
Mnyama ya, pale eti hapa eti hauta ile wakati hautauzisha, hautanunua kama huna chapa ya mnyama.
Mm.
Hautaenda hata kumasomo,
Mm.
hautaenda fundisha, hautaenda kukazi kama huna ile chapa ya mnyama.
Mm.
Na bamingi pale batageuka, batarudia nyuma.
Mm.
Oh, nikufe na njala, anasahau kama angekufa wakati anajitoa. Nyimbo kuko nyimbo mwa Wanyarwanda wanaimba kaseme, kipande ya mukate usiache unauzisha urisi.
Amen.
Kipande ya mukate kamanyu kumutsima kanaacha unauzisha urisi. Bamingi bako banauzisha. Mimi nawaambia mudini yetu hivi na hivi, na tena mudini bako huru. Oh, ni vile unajua padiri, padiri kweli nilisherati. Oh, ulisherati namna gani? Haya na sherati naye. Si bana Ile upadiri kwanza, ile njo machukizo ya Mungu. Biblia haiseme mtu asiowe ama kuolewa, abo banabifanya eti ile yote ni machukizo.
Mm.
Sasa kwa leo banapo katala kuoana bako mukule kuvaa yenye banasema musika na kiana, nabo banaenda patizana mimba, banazalanako na habatajulikana ule mtoto banaenda tosha ile mimba swat, banaenda kuitoshea mbali, mtoto analelewa mbali, eti ni bikira wa wapi?
Mm.
Mbona ni msherati?
Mm.
Au mimba banaziangusha.
Mm.
Hamuyue historia ya bapadiri na babikira bale benye banakuwa kama kuvaa, munafanyika vitu mingi. Kuko benye banabionaka binabashinda, wakati banadeside banasema mie mina deside sitaongeza kurudia mkatolika tena, mi naenda oo nalikuwa padiri.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Alikuwa anafanya usherati kwa sababu hawezi zuia tamaa. Biblia inasema mwanaume akuwe na mwanamke wake na mwanamke akuwe na mume wake.
Mm. Amen.
Biblia inalisema.
Ndiyo.
Lakini Roma akasema sie tutakamata wabikira wakumtumikia Mungu. Biblia njili kwambiaka kanuni za kule Roma ziliramplace nini? Maneno ya Mungu.
Mm.
Mungu atatusaidia sana. Sasa hii wakati yenye tunataka fikia, hakuna benye batauzishaka, hakuna bakuuza bila kuwa na chapa ya mnyama na namba yake eti ni ya mutu. Hapa Biblia inasema ni ya mutu, ni ya mwanadamu.
Amen.
Kumjua ni mutu, ni mutu mwenye iko na ile namba.
Ndiyo.
Na nasema ngoja tusikie tuelewe tena kwamba awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Hekima mwenyewe iko na hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Mm. Amen.
Niliwaambia kwamba kofia ya Papa huko Roma kunaandikiwa Vicarius Filii Dei mkilatini. Hiyo ni namba yenye iko kwa ile kofia na inahesabilika 666.
Mm.
Sasa wakati wenye hekima wanaihesabia, anashanja kaikwa na anabadilisha.
Ndiyo.
Anafanya tena Lux Latinus Sacerdotos, eti yeye mwenyewe iko kuhani wa Mungu kudunia. Vile vyote ni bongo.
Ndiyo.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Wapendwa wa Mungu, kama hakutia alama yake kwa leo, iko anatia huku napata alama ya mnyama pasipo kubiyua. Ukikatala neno huku napata pale pale chapa ya mnyama. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Nabii anasema zingatia kwa hii nuru. Hii nuru iko inataka enda kwa Waisraeli. Unajua kama wakati ya mataifa inahesabika kwa vizazi 7,
Mm.
na hiki tuko kwa kizazi ya mwisho mwisho sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nuru inatageukia Waisraeli.
Mm.
Waisraeli nao kwa sababu juu ya kuua Masia walikatilizwa, wakaenda katika utumwa nao.
Sasa Waisraeli nao walisharudia kwao. Juzi Netanyahu alikuwa anasema hapa kunani New York, wakati walikuwa na mkutano, eti sasa taifa letu limeisha kuwa nguvu, tumeisha rudia kwenye tulikuwa tumesambalana, eti jinsi katika maandiko vinasema bana biyua,
Mm. Mm. Ndiyo.
eti kwa leo hawezi tuchezea.
Mm.
Alibisema tuko nguvu kijeshi, tuko nguvu chini na yulu na kumaji. Jua mizilima wako wanapigana, wanatafuta kusema wapigane kunani, wanashindwa kwa sababu Mungu iko pamoja nao. Wanataka wako wanajitayarisha masia kwa leo.
Amen. Mm.
Na kwenye pale ile moske yenye balijengaka hako pale kwenye ile hekalu ya Salomono ilikuwa walitiaka ile moske, njo kwenye sana sana banapiganiaka.
Mm. Mm.
Kwa leo sasa bako banatayarisha na vifaa vyenye batatayarishaka batajengeshaka ile hekalu vilishakuwa tayari. Wapendwa,
Ndiyo.
mi naona wamingi hawasikie, wamingi wana hawafuate.
Mm.
Wapendwa, Mungu atusaidie. Ukuwe moja pamoja, ukuwe sawa mmoja pamoja na wale. Mungu akusaidie. Sijue mwenye neno litasaidia asubuhi ya leo, ukuwe miongoni mwao.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Ujiakroshe kwa hii nuru, kwa sababu Biblia inatuambia na maumbile nayo iko inalia, inangojea ukombozi.
Mm. Ndiyo.
Unazania kwenye mabombe ziko zinaangukia kule kwenye bako banapigana, wapendwa, batu bako banauawa ovyo, manyama hazina nani.
Mm.
Maana yani niko inasema nayo inangojea ukombozi. Milima iko inabomoka inangojea ukombozi. Yesu akikuja hivi vyote vitaishaka. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen. Mm.
Mwimbaji alisema, aliimbaka, viumbe vyote vinangojea sawa mutu kwa siku ya mwisho. Unasikia?
Mm.
Mwanadamu ginza anangojea kukombolewa, na maumbile nayo inangojea, inalia, inasema munyama na uwawa, siyuwe bombe inaanguka fasi na teketezi inalunguza, maumbile nayo inaumia. Wakati unaona fasi fulani kulibomoka, etimai ilitoka mubahari ikeua watu, maumbile nayo inakasirika.
Mm.
Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Sasa anasema kwamba hii nuru yenye tuko nayo inatageukia Baisraeli, wateule watanyakuliwa. Sasa ule mwenye atabakia njo mwenye atateswa pamoja mnajua kama Waisraeli nao watawatesa.
Mm.
Hii mataifa yenye inachukia Israeli, mataifa dunia nzima inachukia Israeli.
Mm.
Utakutana nayo itakuya kupigana ku Israeli. Sasa njo wakati Israeli kutakuwa wale washuhuda wawili katika wenyewe wanaandikiwa katika Ufunuo 12, wale washuhuda wawili. Eti nikaoneshwa, akapima Yerusalemu, akatia kipimo, wale wana malaika wawili, wale washuhuda wawili watakuya, watauawa nao. Eti maiti zao zitakuwa pale siku karibu fulani. Eti nyuma mbinguni kutakuya sauti, eti mkuje kwangu. Watafufuka ni wako wanawaona, itakuwa Musa na Elia, njo watakumbuka papa, hii mambo ni wakati kanisa itakuwa imeishaenda.
Amen.
Sasa mbele kwenda, Mungu iko natia alama kumtoto wake.
Mm. Amen. Amen.
Juu hii nuru itageukia Waisraeli.
Ndiyo.
Hii neema tuliyokuwa nayo hatungekuwa nayo, tulikuwa nayo kwa sababu Israeli ikataa, na Yesu akaisema ninaenda kwa mataifa.
Mm.
Sasa hii nuru nayo inataka isha.
Mm.
Wewe mwenyewe uko nacheza na hii neno, unaikamata sawa jamaa yako, utaendaka wapi? Tafuta utakaso na mungali mapema.
Mm.
Tunafikaka mkanisa, wewe unajikamata unazania ni papa mwenyewe kwa hubiri basi. Unazania ni baba yako. Siku moja utaonaka sawa ule nani Wesley, mtu mwenye alipatia ile nusu ya koti yake, kumbe aliipatia Yesu.
Mm. Ndiyo.
Kumbe wewe utaonaka kama ulikuwa unaona ni baba yako mwenye alikuwa anahubiri, utaona utashitukaka, kumbe ulikuwa unaonea Yesu.
Mm.
Kwa sababu siseme vyangu, mimi nasema vyake.
Amen.
Vyangu nikivisema unizarau.
Mm.
Pale ukivizarau hakuna shida yenyewe inaweza kuwa nayo.
Mm.
Lakini hapo ukivizarau, Biblia inasema atakaye tukana Roho Mtakatifu
Mm.
hata mwaiki wakati na wakati yenye itakuja hata samehewaka.
Amen.
Kumutukana nini ni namna gani? Haiko kusema seme Roho Mtakatifu huko umbwa we mpumbavu, hapana.
Mm.
Kudharau maneno yake.
Ndiyo.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu hatubarikiege kwa sababu tulisikia mengi. Na neno moya tu iliachaka Ninawe wanatubu.
Amen.
Kwa sababu ilikutana kilindi kingine kinangojea kingine.
Mm.
Lakini wakati hata si mnaona hii muti nikemwanga komai sita, Yesu nadhani sema itageuka.
Mm.
Njo ginzi roho za mingi zilishakuwa kavu, wapendwa. Mai ya neno la Mungu inaanguka kwao kwa sababu hana roho yake. Kuomba ni sawa mfano na kuomba wakati anataka kuomba, naona ile ni wakati anataka lala kwa mfano, amejikaza, ngoja nipime kuomba.
Mhm. Oh, yeah.
Anaendea limoya lishasinzia,
Mm.
hayuwe lwenye iko juu yake.
Ndiyo.
Kama unayua hatari yenye iko mbele, nabii anasema dunia ingetafuta makimbilio.
Mm.
Ginzi eti Urusia njo silaha yenye itapiga Roma kwanza.
Ndiyo, amen.
Aseme ile njo yenye iko mikono ya Mungu na itapiga hapa.
Ndiyo.
Eti iko mikono ya Mungu.
Kabisa.
Eti Roma kwa sababu Biblia inasema eti nikaona kwenye ule mwanamke alikuwa kote, tutapaona na maandiko na tunavisoma jinsi kutalungula, jinsi bafalume ba dunia balikuwa wanaleta mali kule, wanaleta kwenda kusema basherati naye usherati wa kiroho. Eti wote wakashangaa mshangao kubwa, ile muji mkubwa haiko. Bombe ya Mungu ya kutoka mbinguni yenye iko mikono ya Urusia itaipiga
Amen. Mm.
kwa sababu ya kuseduire watoto ya Mungu, kuleta machukizo.
Mm. Mm.
Haitakuwa itakuwa fundisho. Wapendwa, mkimbie, kamata chapa ya Mungu.
Mm. Amen.
Ile chapa ya Mungu itakufikisha mbinguni.
Amen.
Pasipo na chapa ya Mungu hawezi fika pale kwa ile mulango ya mbinguni. Lazima ukuwe na chapa ya Mungu. Mungu atakusaidia sana.
Amen.
Asubuhi ya leo akupatie chapa, na hiyo siku tukutanie kwa ile rendezvous ya ile rendezvous ya wateule, wakati tutaonaka wale wa Branham, wale wa Meshaki Abednego, wale wenye baliuawaka na wale wa Petro wenye waliuwaka bote, ile rendezvous nzuri yenye tutaonanaka itakuwa asubuhi nzuri sana.
Mm. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Ukuwe mwaminifu kuneno la Mungu wapendwa.
Mm.
Ukuwe sawa ule msichana mwenye alisemaka ninakuwa mwaminifu
Mm.
kwa mume wangu, alikutanake niko safi, ndio maana niko najitakasa kila siku, siyuwe wakati gani anaweza nikutana, anikutane niko safi.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana wakati tunafika hapa tunakuyaka kujitakasa.
Mm.
Wakati neno inakuya, kuko nyimbo yenye inasema eti wakati neno inakuya inanitakasa, neno inakuya initakase, njoo inisogeze mbele ya presence yako, na mimi ile presence yako inisukume ile siku wakati utakuja unikutane niko tayari.
Amen.
Anatuongoza wote, Roho yako Takatifu, tunaomba kwa imani, umutume hapa kwetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako, washa moto wako tena ndani ya mioyo yetu, hata vyote vya majani vitateketea sana.
Washa wako tena hata vya majani
Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako, utakase roho zetu na kiburi ukivunje.
roho yako mwetu Bwana, utakase zetu na kiburi wewe
Wewe umfalme wetu, utawale watu wako.
mfalme wetu, Mungu wetu,
Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni
umimine roho yako
La Yesu Kristo.
Amen.
Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako na asubuhi ya leo yenye umetupatia ya baraka, kwa sababu tumesikia maneno yako.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Mungu wetu, hii neno ya chapa, utupatie chapa ya kiroho ya Roho Mtakatifu, kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hatutaweza kufika mbele zako.
Mm.
Ninaombea kila mmoja wetu, umupatie Roho Mtakatifu mwenye atamweza kumwezesha baba yangu kushinda mambo ya dunia hii.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Umsaidie baba yangu mwenye amesikia neno hili, umupatie kuzalika upya, mambo ya kimwili yashindwe, lakini Roho wako amiliki ipate roho zetu.
Mm. Amen. Amen.
Basi tunapotaka kurudia Baba, utarudia pamoja nasi.
Mm.
Zaidi ya yote, neno yenye tumesikia, Roho wako alisikilizishe ndani ya maisha yetu, na utupatie kuzaa matunda ifaayo toba, na utupatie kujitayarisha, na zaidi ya yote tujiulize katika maisha yetu kila siku.
Mm. Amen. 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 Mm. Mm.
Baba, tusaidie, utoshe ndani yetu distraction, utoshe ndani yetu mambo yenye inatuzuia kutosikia maneno yako.
Amen. Mm. Mm.
Mungu wetu, tupatie Roho wako.
Amen.
Nguvu za giza zishindwe mjina la Yesu Kristo, zenye ziko zinaacha watoto yako hawawezi kusikia maneno yako na kuyaelewa na kuyaamini.
Amen. Amen.
Mungu wetu, wajie msaada.
Amen.
Mungu wetu, na mimi unisaidie, unipatie kuwa na picha yako Mungu wangu, nikufanane na siku moja na mimi nikuone pamoja na wateule wako.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Ubariki kila mmoja wetu wenye hawakufika, wajie msaada Baba.
Amen. Amen.
Mungu wangu, ingawa kesho nako kutakuwa, uwasaidie Baba, kwa sababu tuko mkurse, mwenye atafika ni ule mwenye atashinda.
Mm. Amen.
Tuko mumakimbili kukimbia kusema tukamate ile zawabu yenye ulitutayarishia.
Mm.
Njo vyenye vilituleta hapa Baba, utusaidie, utupatie kupigana kuzuri, na mwisho wetu ikuwe mzuri kuliko mwanzo.
Mm. Amen. Ndiyo.
Utusaidie, ubariki kila mmoja wetu kwenye tutaenda, utusaidie, utubarikie, na Roho wako atusindikize na akuwe pamoja nasi.
Mm. Mm. Amen.
Zaidi ya yote akitupakaa ile Roho wake, ili tuelewe maana ya maandiko mjina la Yesu Kristo.
Mm.
Amen.
Amen.
Mutashinda na amani ya Bwana, na Mungu awabarikie sana.
Amen.